Mimi nimewasikia viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi wakisema katika uchaguzi huu tunataka kuendesha kampeni za kistaarabu, za kiungwana, na tunafanya hivyo ili kuendelea kudumisha amani na utulivu ulioko nchini. Ama wenzangu hamkuwasikia? Tunataka kuendesha kampeni za kistaarabu na za kiungwana. Sasa mimi maoni yangu, kampeni za kistaarabu na za kiungwana ni pamoja na kujibu hoja za mpinzani wako kwa kistaarabu na kiungwana. Huwezi kumwacha mpinzani wako anapotosha, anakejeli chama chako, anakejeli wagombea wako, we umenyamaza. Hapana. Kampeni za kistaarabu ni pamoja na kumjibu kwa kistaarabu mpinzani wako. Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito na nataka kumsupport, kumuunga mkono na kumpongeza katibu mkuu. Nimemsikia akiwa njiani kwenda Mwanza, anasema vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima mjibu hoja za wapinzani wenu. Lakini chama hiki hakina vijana tu. Chama hiki kina wazee wa kina sisi. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, pamoja na vijana kujibu, na sisi wazee wa chama hiki tunapaswa kujibu hoja potofu zinazotolewa na wapinzani wa chama chetu. Na mimi leo nitajibu baadhi. Taomba radhi kwa viongozi wangu kama nitakuwa nimekosea. Hayo si ndio mnayoyataka? Ndio. Nimemsikia mgombea urais wa chama fulani, sitaki kumtaja jina lake, anakejeli, anakerwa na sifa anazopewa Rais Magufuli kwa kujenga mradi ule mkubwa wa umeme ambao umepewa jina la Mwalimu Nyerere. Anakejeli. Mimi msikia. Sitaki kutaja jina lake, sitaki kutaja chama chake. Lakini anakejeli sifa zinazomiminwa na wananchi juu ya mradi ule mkubwa wa umeme. Anasemaje? Nayataja maneno yake. Anasema kipi cha ajabu? Kipi cha ajabu? Akarudia mara tatu, kipi cha ajabu? Tunasikia bwawa la umeme linajengwa, bwawa kubwa, na limepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipi cha ajabu? Akataja akasema yamekuwepo mabwawa kabla ya hilo, akayataje. Akasema iko Mtera, akataja iko nyumba ya Mungu, asema liko Kidatu, akasema liko na lile la Hale. Kipi cha ajabu? Sasa mimi nataka nimjibu. Cha ajabu Ni kwamba pamoja na kuwepo Kidatu, pamoja na kuwepo nyumba ya Mungu, pamoja na kuwepo bwawa la Hale, pamoja na kuwepo bwawa lile la Mtera, bado nchi yetu imeendelea kupata matatizo ya umeme. Pamoja na kuwepo kwa mabwawa hayo, bado tatizo la umeme ni kubwa katika nchi yetu. Leo ametokea mkombozi Rais Magufuli na chama chake, amepewa ilani ya chama chake cha Mapinduzi. Anaambiwa utakapochaguliwa kuwa rais, moja ya kazi ambayo rais wa namna hiyo anayeomba kuwa rais na anayebeza jitihada zinazofanywa na Rais Magufuli za kuondoa tatizo la umeme hafai kuwa rais, ni kumnyima kura pamoja na chama chake. Hamkumsikia akisema?
Msikia,
Mwenyekiti, hukumsikia?
Nimemsikia.
Anasema kipi cha ajabu?
Ni aibu sana.
La pili, nimemsikia wakati anaendeleza hiyo akasema sana sana, akasema sana sana ni kwamba Rais Magufuli amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwao. Hamkumsikia?
Tumemsikia.
Mwenyekiti, wewe hukumsikia?
Nimemsikia. Nimemsikia.
Asema sana sana
Amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwake.
Rais Magufuli amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Kwani kajenga Burundi? Chato si Tanzania?
Ndio.
Yaani rais akitoka Chato, kwa hiyo Chato sasa mnaitenga, msipeleke huduma kule kwa sababu rais anatoka kule. Sasa kwanza hupaswi kusema rais, angesema Chama cha Mapinduzi kimejenga uwanja wa ndege nyumbani kwa rais.
Chato.
Usiseme rais, maana rais alipoomba kuchaguliwa amepewa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na katika ilani hiyo aliambiwa moja ya kazi utakayoifanya ni ujenzi wa miundo mbinu, na ujenzi wa miundo mbinu ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege. Kwa hiyo yeye hakupeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwao. Yeye ameambiwa na Chama cha Mapinduzi na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Badala ya kusema rais amepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwao, angesema Chama cha Mapinduzi kimepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwa rais. Lakini hebu niambieni watoto wangu na Watanzania wenzangu na ninyi tulioko hapa, hivi mna rais wenu anatoka Chato, tena ametangaza kwamba akifa anazikwa Chato. Hiyo maiti yake mnaipeleka na lori na mmemnunulia ndege. Hivi mlimnunulia ndege aishie Mwanza halafu huko kwingine aende na maroli? Ujinga gani huo? Narudia, kusema rais amepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwake ni kumuonea. Yeye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimempa ridhaa, wamempongeza kwa tukio hilo. Tena mimi nataka niwaambie, juzi juzi, mwaka jana ama mwaka huu,
Ndio.
Rais Uhuru amekwenda
Chato kabisa.
Chato. Mlitaka aje na helikopta. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi tujibu.
Sawa sawa.
Hamwezi kumwachia rais wenu anapelekewa lawama kwamba umepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwenu, halafu ninyi mmenyamaza mnamtaka ajibu yeye. Tunasema hakupeleka yeye, waliopeleka kiwanja cha ndege Chato ni Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana unatenda kama Bwana anavyonena.
Sawa sawa.
Hebu tazameni, Mwenyezi Mungu ameumba mbuga ya wanyama iko kule Chato.
Ndio. Ndio.
Iko mbuga, lakini mbuga ile haina wanyama.
Ndio.
Mbuga ile wanakaa majambazi. Mmepata mwana mapinduzi mwenzenu anakwenda kuwachukua wanyama sehemu nyingine, anawapeleka pale kwa manufaa ya uchumi wa nchi, badala ya kumpongeza mnamlaumu. Halafu wewe unawaomba Watanzania wakuchague upati. Hizo ndio hoja ambazo sisi wazee na vijana wa CCM lazima tujibu. Hamuwezi kumwachia mgombea wa chama chenu ajibu juu ya tuhuma anazopachikwa yeye.